Sawa, asante. Na leo najua kitaumana. Najua kitaumana. Hapa kwa hii video kitaumana. Najua watu wetu kutoka Luoland watanitusi, but nimekubali leo. Nataka nipige 4 minutes kia vitu nasema yote, but ni vitu zitakuwa tangible sana. Namba moja, hakuna mahali tuliagree na Ruto kama Wajaluo tutampigia kura. Hakuna agreement tulifanya na Ruto. Hakuna agreement tuliagree na Ruto tukasema lazima tusupport Ruto. Unaona? Kama agreement iko, huyo mtu aenda tuletie hiyo kitu, sisi pia tusome ndiye tujue mahali tulikaa chini Wajaluo waka agree tutapigia Ruto kura. Hatuwezi pigia Ruto kura on behalf of somebody. Hatuwezi pigia Ruto kura because wengine wanasikia vizuri. Unasikia? Sisi kama Wajaka ndiye tuko na mdomo mingi kwa hii serikali. Na sisi ndiye tunaenda tunapiga majirani yetu wa Kisii wamesimama na sisi. Sisi ndiye bado tunasema hao watu ni wachache. Unaona? Bwana Mungu anafanyanga vitu vile we ufikiri. Unaona hiyo vile unafikiria wale wako wengi ndio wanaweza ongoza. Mungu anaona wale wako wachache ndio wanaweza ongoza. Hiyo ndio the reason why alitumia Moses akitoa watu wa Israel kwa mkono ya Farao. Alikataa na alikuwa stammerer. Akamwambia wewe ndiye utaenda hata kama hujui kuongea, akapewa helper. Ndiye bado nasema, unaona hata watu wanasema Bagusi ni community wachache hapo. Hao ndio watu wanaweza koa mpaka hata Luoland. Wanaweza koa Luoland. Sisi kama Wajaluo, for example, Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori. Mtu wa Siaya huko kwa Kinomos Longlelo, Wichlum, utoke tu na kura. Upite Kisumu, upite Seme, ufike Kisumu. Ndugu yangu, bado unakuja tu mpaka upeleke kura Sugoi. Umelaniwa. Wewe mwenyewe umelaniwa. Just come to Kisumu. Mtu wa Kisumu Ahero. Wewe ukuje tu. Upite tu hapa Kisii. Kwani kutoka Kisumu hadi Kisii na kutoka Kisumu hadi Sugoi gani mbali? Kitu uko naye karibu ndio unaanza naye. Unasikia? Ndio utembee na kura yako mpaka Sugoi, umeshachoka. Hiyo kura ingia naye hapa kwa Matiang'i. Unasikia? Unasikia? Mtu wa Homa Bay hivyo hivyo tu. Kutoka Homa Bay hadi Kisii ni pesa ngapi? Pesa kidogo sana. Unasikia hapo? Ni pesa kidogo sana. Ni pesa kidogo sana. Oyugis unaenda na mguu. Unasikia? Kuna hata soko tunashare na Wakisii. Just go to Chamgiwadu. Hapo utapata Wakisii na Wajaluo. Tena unyime Mkisii kura, uende upee Mkale, ndugu yangu. Kichwa yako iko sawa. Just come to Migori. Migori. Sasa mimi nitoke tena, niache kura, nitoke tena kura Migori. Nipite Rongo. Nakuja, napita Kisii, napita bado napita Narok, naenda na kura. Bado kura mpaka Sugoi, iwezekani. Sisi Wajaka kama huwezi pigia Matiang'i kura ama Natembeya ni masemeji. Kati ya Matiang'i na Natembeya ni hapo hapo tu. Uwezi nyima bibi umekaa naye kwa nyumba. Umeoa Mluya, hata kuna Waluya Wajaluo wameoa nini? Wameoa mpaka Wakisii. Sasa Mkisii amesimama ama Mluya amesimama. Unyime Natembeya kura hata unapelekea Ruto. Eya, kwa kichwa yako iko sawa ndugu yangu. Hata wewe mwenyewe kichwa yako inafanya. Mimi nimeuliza Wajaluo, sisi kama Wajaka tujue tumejaribu na tumeshindwa. Kuna jirani yangu, jirani yetu moja anataka Mluya. Jirani moja na mabili wanataka Mkisii. Mbona nao watu wataenda kukaa chini? Natembeya, hakui Natembeya, hakui Kalonzo, hakui nani? Matiang'i watakaa chini watoe candidate moja. Kwani wapi? Tuliagree na Ruto tutamsupport. Ndugu yangu, hakuna kama umejua wewe ni Jaluo utapigia Ruto kura, ndugu yangu, utaama. Utaama. Utaama hapo. Piga tu hiyo mdomo yako utaama. Kuama utaama. Utaama. Wacha time ifike. Ndio utajua hiyo Ruto alikufanyia nini. Na hiyo kitu gani Ruto ametufanyia. Beta tupae Mluya wamesimama na sisi ya kutosha. Unasikia hapo? Wakisii wamesimama na sisi ya kutosha. Wakamba pia wamesimama na sisi ya hatuna deni ya Wakale.
Wakale Raila Amolo Odinga sasa yao ndio wakale Ruto sasa angekuwa raia, wameshachukua deni yao. Na hii mambo slogan watu wanakujanga, oh Waluhya nini? Ati Wakisii ni wachache. Mesa kwa tumbo yako. Mesa kwa tumbo yako. Mesa kwa tumbo yako. Sasa deni yetu watakuwa nayo watu, tunataka tu gavana Nairobi watupee Babu Owino. Unasikia hapo? Are you getting me right? Are you getting me? Najua watakasirika. Hapo tu, hapo. Hiyo mdomo yako chunga sana. Hii serikali si yetu.